Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bara umemalizika, mnyama Simba magoli 3-1 dhidi ya Namungo. Nipo na teacher GB 64 mwamba kweli kweli. Mzee, upo vizuri?
Mimi niko vizuri, naachaje kuwa vizuri bwana, mimi nina mabosi, nina wataalamu, na matajiri na kila kitu.
Ushindi wa magoli 3-1.
Umeelewa? Hii ni congratulation kwa timu yetu ya Simba. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza awali ya yote kwa sababu yeye ndo alotuwezesha kutupa pumzi na hatimaye wachezaji wetu leo wameweza kupambana katika kuipambania timu yetu. Tumepata point 3, hatujapata majeruhi aina yoyote, wachezaji wetu wametoka salama, hatuna red card, tuna yellow card moja tu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hicho ni kikubwa kuelekea katika nini mechi ya mtani. Kwa hiyo kikubwa tunashukuru Mungu tumepata pointi 3, goli 3 vya harari. Si huwaga tunakula vya harari.
Ndio vya uwingi.
Si huwa hatuchinji chinji. Na wala mechi yetu haiishi kwamba watu wakawa na mashaka. Watu wanakabana, inaonekana wanakabana, magoli yanafungwa, inaonekana kweli haya ni magoli yanafanya nini? Yanafungwa. Umeelewa? Sisi tofauti na wao, tofauti.
Magoli matatu, pila safi, pila biliani, mmetandaza soka la kutosha GB 64.
Na pale leo watu wamecheza kwa tahadhari kwa sababu wanajua sasa hivi marefa wetu hawa kama mnavyowaona, refa leo umeona penalti aliyoitoa, kwa sababu sheria mchezaji yoyote akiingia katika kudefense sawa anatakiwa aweke mikono nyuma. Kagoma alikuwa ameweka mikono nyuma, lakini mwisho wa siku ule mpira umekuja kumgonga kwenye mkono, ikiwa mkono uko back of the nini, back of the bone, lakini tayari refa amefanya nini? Amefunika penalti. Kwa hiyo moja kwa moja inakuonyesha kabisa kwamba kuna mambo mengi. Ndio maana leo wachezaji wamecheza kwa tahadhari ili kuepuka hizi kadi kadi za njano hizi, kutaka Loemba asicheze, kutaka Aula asiwepo, kutaka Libasse Gueye kuwepo. Ndio maana leo watu wamecheza kwa tahadhari kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa tunashukuru Mungu tumepata pointi 3 na goli 3. Family life.
Magoli yote matatu yametoka mapana ya pembeni ya uwanja. Nazungumzia Libasse Gueye, lakini Anicet Oura pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala. Tuanzie goli la kwanza la Libasse Gueye, anafikisha magoli 4 hivi sasa.
Mimi nilishazungumza kwa mtu mgeni asiyemjua Libasse Gueye, sawa, ndio anaweza akafanya nini akawa na mashaka naye, lakini Libasse Gueye sio mchezaji wa kawaida kawaida, ingawa kuna mchambuzi mmoja ashaingia kwenye 18 za watu sasa hivi anayeongea uhalisia wa mpira, sasa hivi naye anaanza kuongea ushubwada. Sawa, nadhani jana kuna mchambuzi mmoja kwa jina tunamhifadhi, lakini nadhani watu wengi wamemsikia, anasema Libasse Gueye ni mchezaji wa kawaida. Sasa Libasse Gueye anamuonyesha kwa vitendo. Unajua wachezaji wa Simba ni materialist. Materialist siku zote huwa wana prove kwa nini? Kwa vitendo. They prove by action. Kwa hiyo Libasse Gueye atakuja kuwaonyesha tena. Labda akishawafunga Yanga ndo atasema huyu sio mchezaji wa nini? Wa kawaida. Lakini ukiangalia viungo washambuliaji wa Simba, Simba ndio timu pekee ambayo ina viungo washambuliaji wana hatari kubwa sana. Umeelewa bwana? Na wanaonyesha kwamba wana uhatari wa kiasi gani. Leo umeona sawa the way Namungo walivyokamatwa, sawa pembeni walivyokamatwa katikati, kila idara wamefanya nini? Wamekamatwa. Lakini kikubwa awali ya yote sisi tunasema tu tumepata pointi 3, tunajiandaa na mechi ijayo. Mechi ilikuwa na tahadhari kubwa, tumeshukuru tumecheza, tumetoka na yellow card moja. Lakini vinginevyo tunamshukuru Mungu kwa kupata pointi 3 na magoli 3.
Anicet Oura leo pia ameingia kambani.
Yule mwamba kawaida yake, yani kama marefa watakuwa wanachezesha mpira wa fair, Anicet Oura, Libasse Gueye ni watu wa kufunga kila mechi. Sasa hivi tayari ana goli takriban 4 au 5 ukichanganya na klabu bingwa, umeelewa bwana? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuassist. Leo kikubwa kilichonifurahisha mimi nimemuona Mpanzu tayari anazidi kurudi, ashafika 70% na sasa hivi. Kwa hiyo Mpanzu anarudi katika nini? Katika ule umpanzu wake. Sasa hawa wanaokuja wajiandae na wajitahadhari, wawe na tahadhari kubwa na sana na Simba, na watakuja kuonyeshwa.
Kwa namna ambavyo Simba imecheza hii leo, penalti kwanza ile ni halali.
Penalti sio halali kwa sababu ile mikono ilikuwa nyuma hivi. Sawa, mikono ilikuwa nyuma kama sheria inavyosema. Sawa, kwa hiyo ile haikuwa nini? Haikuwa nani ball hand. Ilikuwa haikuwa end ball, ilikuwa ni ball hand. Kwa hiyo refa kaamua kufunika, lakini Simba sio watu wa kulalamika lalamika. Sisi tumeshukuru Mungu na hatimaye wametuharibia clean sheet yetu, lakini haikuwa penalti halali sachi.
Baada ya Allan Okello kufunga mchezo dhidi ya Mbeya City, mjadala ukaja kwamba Allan Okello ni bora kuliko Libasse Gueye.
Na sasa hata wewe kwa macho tu rafiki yangu unaweza kumlinganisha kweli Libasse Gueye na Allan Okello?
Mjadala ulikuja hivi. Kwako
Yaani ni mbingu na ardhi. Ni mbingu na ardhi.
kumlinganisha,
Libasse Gueye, Haura, hawa wachezaji katika mawinga hapa Tanzania. Yaani huyu Libasse Gueye unaweza ukamfananisha na mchezaji mmoja tu wa Simba na mmoja tu wa Yanga. Unaweza ukamfananisha na Lunyamila aliyepita miaka ya nyuma huko.
lakini sio hivi sasa.
Umeelewa?
Au nani Jose Luis Miquissone ndio unaweza ukamfananisha na nani? Unaweza ukamfananisha na Libasse Gueye. Lakini kwa hawa mawinga wa ndani, wewe bwana wewe nitake lazi bwana. Yaani huyu Allan Okello, unajua ngoja nikwambie, Allan Okello sio mchezaji mbaya, lakini huwezi ukamfananisha na Libasse Gueye.
Kwa hiyo hawa ambao wanamfananisha
Libasse Gueye ni mchezaji ambaye spidi yake ni kubwa, si umeelewa eh? Ana spidi kubwa, ana uwezo wa kukevu, ana nguvu, yani ana kila kitu, ni mbishi, anawafuata mabeki. Sijui umeelewa? Hivi magoli aliyofunga Libasse Gueye, ushawahi kuliona kwa nani kwa Allan Okello? Tangu aje Yanga ashawahi kufunga hayo magoli? Mpaka tangu Uganda mimi namfuatilia Allan Okello, hajawahi kufunga magoli kama yale. Allan Okello magoli atakayofunga ya kawaida, kaingia kwenye 10 kwenye ngapi ndo anaweza akafanya nini? Akafunga, lakini sio kevu. Yaani kwa mfano kama lile goli la mechi iliyokwisha juzi, acha ya leo. Kaondoka na mabeki wanne mpaka anaingia nao ndani ya box, wanamkwatua, lakini kaingia mpaka anafunga. Yaani Libasse Gueye ananikumbusha Luis Miquissone mechi ya dabi ya 4-1 kama unakumbuka. Alinichukulia kijiji cha Yanga 8, Kizinga nakumbuka. Walichukuliwa 8 katikati ya uwanja na Jose Luis Miquissone. Yaani ndio maana mimi nakwambia hata katika status yangu, angalia kwenye status nimemtupia leo. Umeelewa eh? Huyu mwamba yani nimeandika kabisa kwamba nimetupia sawa ile Jose Luis Miquissone alivyo anakusanya kijiji cha nini? Kakusanya si mtendaji, mwenyekiti wa kata, si nani. Umeelewa bwana? Mpaka anakuja kuingia kwenye 18 anampa Chama, Chama anakuja anaipitisha tena, anaiomba anapita. Ameenda yani amechezwa alafu katikati ya mabeki wawili, lakini refa akafanya akapeta akaweka kona. Si umeelewa? Alafu chini yake nikaandika kwamba huyu ndo Jose, huyu hapa ndo nini Libasse Gueye ambaye amefanya nini, amezaliwa tena upya, ambaye amerudi sasa hivi. Kwa hiyo Libasse Gueye huwezi kumfananisha na mchezaji yote. Yule ana DNA za mpira, kwanza ametoka Senegali. Sasa wewe Senegali unafikiri ni timu ya ni nchi ya kawaida kawaida?
JB, tukiachana na hilo, Yanga wamvamia mchambuzi Wilson Oruma. Ahmed Ally ameingilia kati. Natumai hili sakata umeliona, tulizungumze kidogo.
Mimi nadhani unajua, yani Ally Kamwe anajisahau. Ally Kamwe mwenyewe jana tu, jana nadhani au leo ameziongelea mechi za robo finali, akasema robo finali ya JKT na wao Meja Isamuhyo, anasema hii ndio mechi halali. Alafu akasema Coast sijui na Singida, anasema halali. Sijui tena sijui nani na nani sijui anasema halali, lakini ya Simba anasema ile mechi yani kama ile mechi kwamba TRA watawauzia Simba nini mechi. Amezungumza tu. Umeelewa bwana? Na akaulizwa kuhusu Chobwedo akasema Chobwedo kwa sababu huyu tayari ameshakuwa wa kwao. Ina maana tafsiri yake kwamba Chobwedo kama amefanya nini? Amenunuliwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata yeye anafanya.
Kwamba
Si umeelewa? Hata yeye anafanya. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Simba basi wangemshtaki yule nani? Nani chuma cha Mjerumani?
Ambokile.
Ambokile si angeshtakiwa? Au Simba wangemshtaki hata Salamba. Lakini watu wa Simba watu wa mpira, sisi tunapotezea. Wewe tafuta hoja, jitetee. Kwa sababu ukiangalia haya magoli 6 kiuhalisia watu hawakabi. Mechi na Pamba ile sio sisi wala sio yule nani Wilson Oruma. Aliongea mwenyewe Baraza. Baraza aliongea, hakuwaelewa wachezaji wake. Hawakuongea hivi. Si alisema kwamba siwaelewa wachezaji wangu. Kwa hiyo watu wanaangalia aina ya magoli. Wewe hivi goli kama mfano magoli aliyofunga Aura, goli aliyofunga Libasse Gueye, goli aliyofunga Chama lile juzi. Hivi haya magoli utakuwa na shaka nayo useme kwamba timu imenunuliwa? Mabeki wanne mtu anaondoka nao anaenda anafunga. Mtu ana kevu, Chama katikati ya mabeki. Anaenda anafanya nini? Ana kevu. Sasa yale magoli utakuwa na mashaka nayo. Lakini kuna magoli unaona kabisa yani beki anatanuka huku, beki anatanuka huku, mtu anakuja kati anagusa, anarudi.
Kwa unaamini kwamba ni kweli Wilson Oruma anahoja kwenye mpira wetu wa Tanzania?
Yaani kwa mpira wa Tanzania huwezi ukazuia hivyo vitu. Kwa sasa mpira wetu ulipofikia, wanachotakiwa hivi vilabu vijirekebishe. Lakini sio swala la kushtaki shtaki watu mara kuwapeleka peleka watu polisi mara sijui nini.
Yanga wamekiri
Umeelewa bwana?
watafanya jambo kwenye
Watakuwa sio watu wa mpira. Sasa yeye akitaka kufanya hivyo na yeye asifanye, kwa sababu yeye ni mwongeaji sana. Kwa hiyo achukue tahadhari. Atamshtaki leo Huruma, lakini watu naye atakuja atajisahau, watu watapita naye. Yaani ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo itakuwa alikiswaswa hako. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatakiwa tu kama kumuasa wamuase, wampige biti, lakini sio kwamba umpeleke mahakamani mchambuzi. Basi watu watashindwa kuizungumza kwa sababu alichozungumza, umeelewa bwana, ni vitu ambavyo vimeonekana. Umeelewa? Sawa, ingawa sio vya kimpira. Yeye kakwambia kwamba hii mechi haichambuliki. Kwa nini haichambuliki? The way mechi ilivyokuwa inachezwa, mechi inachezwa upande mmoja. Sasa wewe hapo unamlaumu nini? Kwa hiyo wao watajua na wenyewe na mambo yao, sisi hatuyajui, kwa sababu wao wachambuzi hawa sometime wanawatumia, wanafanya wanapitisha mambo yao, sometime hawa wachambuzi wanawachenjia kibao, wao watajua na wao. Mimi nazungumzia Simba yangu.
JB.